And hundreds of youth who operate trolleys in Nairobi Central Business District are up in arms after county government allegedly seized their trolleys under the guise of a city cleanup. Now, according to the operators, on the night of January 4th, they left their trolleys at designated spots only to find them missing the next morning. They claim that county cleaners cut through locks and carted away the trolleys not to the city storage facilities but to scrap metal dealers in Kariobangi, where they were found being dismantled for recycling. The youth say their pleas to Nairobi Governor Johnson Sakaja have gone unheard. They reported the matter to Kamukunji Police Station, leading to the arrest of a scrap metal dealer. However, weeks later, he is yet to be arraigned in court.
Troli zetu zilikuja zikachukuliwa wakati wa Sunday, wakati hatuko kazi, na wakati hizo troli zilikuja zikachukuliwa usiku, hatukuwa tumepewa information ya kwamba hizi troli zinafaa zitolewe mahali pale. Yaani ina maana hatukupewa notice ya kufanya nini. Wakakuwa wanakuja usiku wanakata, wakati sisi wenyewe hatuko kazi. Ile ya kuudhi sana, hizi troli hazikupelekwa kwa store ya Kanjo, zilipelekwa kwa mtu binafsi kwenda kuziuza.
Ilikuwa na matroli hizi za kubeba mzigo na hizi zingine za mayai. Na kwa hizo matroli ilikuwa Saturday usiku kuamkia saa Sunday. Tukapata saa 7 usiku hizo matroli zimekatakatwa, tukaambiwa walikuwa wanafagia town. Sasa baadaye tulipofuata hizo matroli zetu tukaambiwa zilipelekwa kwa dumping site sijui Dandora, tujaizipata mpaka saa hizi. Baadaye kuzifuatilia tukazipata kuwa zimekatakatwa pale Kariobangi.
Very well, we hope that a solution will be found on the matters in Nairobi.